Hii ni White Sunday, Jumapili fulani hivi ambayo imekaa poa. Sijui kwako wewe, lakini kwetu sisi na watu wa huko duniani bado tuna appreciate the way ambavyo Jumapili hii imetukuta, kwa sababu tunaongea lugha moja, lakini pia tuko na afya njema ya kusikilizana, lakini pia kupiga story mbili tatu. Na niko na story kuhusiana na moja ya msanii wako pendwa zaidi Rayvanny, ambaye mpaka sasa hivi bado anatengeneza figa yake huko duniani, kwa maana ya ziara yake ambayo yuko anaifanya kwenye mataifa ya Ulaya na sasa hivi yuko barani Asia kwenye nchi ya India. Sasa Rayvanny bana amewasili India katika uwanja wa ndege wa New Delhi baada ya kufanya ziara ya kipekee Ulaya, ambapo alishiriki katika shughuli za kimuziki kama ambavyo nimekuletea before kuhusiana na moja ya session ambayo alikuwa studio akifanya jambo kuhusiana na project yake mpya ambayo inasemekana inakuja kwa jina la Somebody, na ilikuwa ni moja ya video ambayo ilikuwa ikimuonesha yuko studio, kwa maana studio session, akirekod ngoma hiyo ambayo ulikuwa ukisikia kama ina mdundo wa amapiano hivi. Sasa hakuwa tuna shughuli za kimuziki huko barani Ulaya, lakini pia shughuli zake za kibiashara, lakini pia hata kuhudhuria katika wiki ya mitindo huko Paris, Ufaransa. Safari yake imezidi kuvutia zaidi baada ya kupokelewa kwa heshima kubwa sana nchini India katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa New Delhi, nyumbani kwa mastaa kama Shah Rukh Khan, Salman Khan, Priyanka Chopra, wakina Mithun Chakraborty. E bana, ndugu yetu yule Amish Paul, huko ndiko kwao. Sasa mwanetu bana ameenda India na huko ameenda katika shughuli zake ama project zake ambazo amezipangilia kuhakikisha anaendelea kutengeneza cycle ya muziki wake, lakini pia kutengeneza status kwa maana ya brand ya profile yake ambayo sasa hivi yuko nayo. Tunategemea kuona baada ya kutoka kule impact kubwa zaidi akifika Bongo, lakini pia impact kubwa ya kimuziki wake kwa maana ya kuzidi kudistribute na kutengeneza channel mbalimbali za kuingiza fedha, lakini pia kutambulika zaidi. Unafahamu Single Again Harmonize aliweza kufanya tour kule, na utakumbuka alifanya vitu vingi, akakutana na watu wengi, lakini sio mara ya kwanza kwa artist wa Kitanzania kwenda Ulaya. Hata Diamond Platnumz pia amefanya hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho Rayvanny amezidi kuki-experience, lakini pia wasanii kutokea Bongo wamezidi kukifanya kutokana na ukuaji wao, lakini pia brand ambazo tayari washazitengeneza na wao wana mashabiki. Sasa hata ukitizama kipande hiki cha video ambacho Rayvanny ameshare na sisi, utaona hata India kuna watu wanatamani kupiga naye picha, watu wanaomba selfie, watu wanaomba kuwa naye karibu kutokana na brand ambayo tayari ameshaitengeneza. So hiki ni kitu kizuri and kama wewe ni shabiki yake unafurahi kuona msanii wako ana communicate, ana engage na watu tofauti tofauti duniani na bado anaendelea kupokelewa vizuri, sio Tanzania tu, hata huko katika nchi za watu, hususan bara la Asia. Just imagine. Yes, wewe kama shabiki yake, lakini pia wewe kama mdau wa muziki mzuri, nini mtizamo wako? Unafikiri baada ya kutoka huko Rayvanny atakuja na kitu gani kizuri kama gift kwa Tanzania, lakini pia kwa mashabiki wake wa muziki wake? Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. Bongo Digital, it is for everybody.